Nabii Eliya
Atangura kugenda ababwira ubutumwa bwiza.
Akaanza naenda na kuhubiri injili njema,
Arababwira ati nimutihana,
akawaambia msipotubu
Imana izobateza inzara.
Na
Yesu yatubwiye ngo musabe muzoronka,
lakini Mungu alisema kwamba ombeni na mtapewa, na mubisheni mtafunguliwa.
mudodore muzugururirwa. Twaba twihanye rero.
Sindi umukristo, ndashinga intahe, naho igihugu cose contwenga. Je ndi umukristo ndumwambukira, narakijijwe ye mu vyaha, umugabisha umwami Yesu, ndi kumwe nawe nzokwama ntsinda. Yesu nashimwe.
Yesu ahimidiwe.
Umwaka mushasha muhire.
Mwaka mpya mzuri. Amen,
Yesu nashimwe.
amen.
Ariko abantu bose baguma bifuza ibyiza gusa,
Watu wengi huwa wanatamani mambo mazuri tu,
kandi na jewe nifuza ibyiza gusa.
Pia na yeye anatamani mambo mazuri tu,
Ariko ibindi navyo twokwibukanya,
lakini mambo mengine ambayo tunaweza kukumbushana,
isi izoguma iba mbi.
dunia itaendelea kuwa mbaya.
Kuva mvuka nge uko nagiye nkura,
Tangu azaliwe mpaka kipindi aliendelea kuwa mkubwa,
isi muri rusange igenda iba mbi.
dunia kwa machache inaendelea kuendelea kuwa mbaya sana.
Ariko ku gatwe k'umuntu
Lakini kwa upande wa binadamu,
hari igihe muri uno mwaka musha
kuna wakati ndani ya mwaka mpya
hari abasore bagiye gukora ubukwe. Yesu nashimwe cyane.
kuna wa vijana wameenda kufunga ndoa,
Hari n'abandi benshi, haleluya.
na kuna wengine haleluya, na kuna wengine watapata watoto.
Hari n'abazoronka abana. Tuzoronka ibyiza, siko bimeze none?
Tutapata mazuri, si kweli?
Rero tudatinze, reka tuzingure igitabo c'Abami ba Mbere,
Na bila kukawia, acha tufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
Abami ba Mbere
kitabu cha Wafalme wa Kwanza
18
18.
ku murongo wa 20 turaza gusoma iriya mirongo itari mike.
Tutasoma mistari ile isiyopungua michache. Tutaendelea.
Amajambo y'Imana dusanzwe tumenyereye,
Ni maneno ya Mungu ambayo tunajua sote,
ariko tugenda turahagarara.
lakini tutaenda tunasimama.
Reka dusome mu izina rya Yesu.
Acha tuende kusoma katika jina la Yesu.
Ari umutwe w'ijambo uravuga ngo
Na kichwa cha neno inasema
agahinyuza kabaye i Karumeli. Maze Ahabu atuma guhamagaza Abisirayeli bose n'abo bakamenyi, abakoraniriza ku musozi Karumeli. Nuko Eliya yegera abantu bose arababarira ati: muzogeza ryari kuba ba nyamujya nino? Asangwa Uhoraho ari we Mana, nimumukurikire, naho nyene niyaba Bayali abe ari we mukurikira. Imana idufashe.
Amen. Tunasoma kwa Kiswahili. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Akiwa
Wale watu wakamjibu neno. Amina.
Amen.
Amen.
Ngo abantu ntibamwishura n'ijambo na rimwe.
Watu hawakuweza kumjibu neno lolote.
Yesu nashimwe cyane.
Yesu ashukuriwe sana.
Iki ni igihe nabo nyene Abisirayeli
Na hiki ni kipindi wana wa Israeli ambao ilikuwa ni kipindi kigumu sana.
kitari kiboroheye. Uyu mwami w'Abisirayeli
Huu mfalme wa Israeli Jina lake alikuwa anaitwa Ahabu.
yitwa Ahabu. Mu masezerano Imana yari yarabwiye Abisirayeli icyo gihe,
Katika maagano Mungu aliwaambia wana wa Israeli,
yari yarababwiye ngo ntihagire Umwisirayeli
aliwaambia kwamba pasiwe Israeli yeyote
azorongora umunyamahanga. Natwe uno munsi
kama sisi ilivyo siku ya leo
abakristu twama tubwira abasore cyangwa abakobwa
Wakristo huwa tunawaambia wasichana au wavulana
ko badakwiye kurongorwa cyangwa kurongora
wasiowe au wasiolewe
abakobwa cyangwa abasore b'abanyabyaha,
na wasichana au wavulana ambao hawajaokoka,
kuko baba buzuye ibyaha.
kwa sababu wanajaa dhambi.
Rero niko n'Abisirayeli bari barabwiwe.
Na ndo ilivyo wana wa Israeli walipokuwa wameambiwa.
Ariko uyu mwami Ahabu
Lakini mfalme huu Ahabu
ntiyumviye Imana,
hakuweza kusikiliza sauti ya Mungu,
aca aragenda arongora umunyamahangakazi
akaenda na akaoa mtu kutoka taifa lingine
yitwa Yezebeli.
ambaye jina lake alikuwa anaitwa Yezebeli.
Hama uyo mukobwa mukuza,
Basi msichana huo kipindi anakuja,
abiwabo baca bamuha ibigirwamana,
watu wa kwao wakampatia miungu,
ibi bigirwamana nyene byaba yabo,
miungu ya Baali,
arabizana abitereka ibwami.
akaja nazo mpaka kwenye mfalme,
Kandi first lady ni umuntu aba akomeye mu gihugu, murabizi.
Na yani malkia
Umwamikazi aba ari umuntu akomeye mu gihugu.
ni mtu mkubwa mwenye cheo kikuu.
Hama Abisirayeli
Basi wana wa Israeli
nabo baca bagenda batangura kugwa,
nao wakaanza kutoka kwenye mambo ya Mungu,
kuko mu Kirundi baca umugani ngo ubwera buva ibukuru bugakwira hose. N'ibintu vyirabura bivuye ibukuru bikwira hose.
Na vitu vyeusi vikitoka mfalme unakuta vimejaa pande zote.
Rero uyu mugore Yezebeli
Kwa hiyo mwanamke huyu, binti huyu Yezebeli,
aca atoranya n'abitwa abakozi b'Imana,
na tena akakusanya na ndani humo humo na watumishi wa Mungu.
kuko uyu Bayali nawe yitwa Imana,
Na huyu Baali naye alikuwa anaitwa Mungu,
ariko atandukanye n'Uhoraho,
lakini tofauti na Mungu ambao sisi tunaamini.
Umuhanuzi Eliya
Basi nabii Eliya
atangura kugenda ababwira ubutumwa bwiza,
akaanza naenda na kuhubiri injili njema,
arababwira ati: "Nimutihana,
akawaambia msipotubu
Imana izobateza inzara."
na Mungu ataachilia njaa,
Mu nyuma ntibumva ubutumwa bwiza,
na baadaye wakuweza kusikia neno la Mungu, Na nchi yote watu wakaacha kumutumikia Mungu.
igihugu cyose abantu baragwa. Sinshatse kubivuga byose ingene byagenze,
Sitaki kuyaongelea yote ilikuwaje,
ariko ngo Imana iteza uruzuba imyaka 3.
lakini Mungu akaachilia jua kali ndani ya miaka 3, na baada ya miaka hiyo mitatu ilipopita,
Imaze kurengana, Imana ibwira Eliya ati: "Kumbura genda rero,
sasa Mungu akamwambia Eliya nabii, unaweza ukaenda kwa sasa hivi,
kuko namaze kubumvisha."
kwa sababu nimeshawapatia ghadhabu na wamesikia.
Burya inzara ni ikintu kigoye cyane.
Na njaa ni kitu kigumu sana.
Rero Eliya atuma inkuru ibwami,
Basi Eliya akatuma habari kule mfalme,
aravuga ati: "Imyaka inzara iteye mu gihugu irahagije,
na akasema kwamba miaka yote ambayo imepita kuna njaa nchini imetosha,
rero Imana yavuze duhwanire hariya ku musozi,
lakini Mungu ameniambia tukutanie kule kwenye mlima,
uhamagare abantu bose
uweze kukusanya watu wote
n'abiyita b'abakozi b'Imana b'Abayali,
na ambao ni watumishi wa Mungu anahitaji kujionyesha ukuu wake,
Imana igomba kongera kugwisha imvura,
na tena Mungu anahitaji kuachilia mvua tena iweze kunyesha,
kubera abantu bari bamaze gusonza,
kwa sababu watu kipindi hicho walikuwa wameshapigwa na njaa,
n'umwami nawe yabuze uko agira.
na mfalme alikuwa hana jinsi ya kufanya.
Yaremeye yumvira ubwo butumwa bwiza,
Alikubali na kusikia habari hiyo njema, kwa sababu watu walikuwa wamepigwa na njaa.
kuko abantu bari bashonje rwose. Amaze kumva ko imvura igiye kugwa,
Basi aliposikia kwamba mvua itaweza kunyesha tena, wakasimama wote,
baca barahaguruka n'abantu bashika kuri uno musozi w'i Karumeli.
wakafika kwenye mlima ambao unaitwa Karmeli.
Niho twumvise rero Eliya
Na ndiyo maana tumesikia nabii Eliya sasa
yatanguye kuvugana amajambo,
akaanza kuwaambia maneno haya,
aravuga ngo: "Muzogeza ryari?
akawaambia mtafikia lini
Namba mushaka gukurikira Uhoraho,
na kwamba mnahitaji kufuata Mungu wetu, mumfuate,
mumukurikire. Namba mushaka gukurikira Bayali,
na kama mnataka kufuata Baali naye mumfuate.
naho nyene mumukurikire." Ngomba ndakubwira, twebwe abana b'abantu
Acha nikwambie, sisi wanadamu
dukunda ibya Satani kuruta iby'Imana.
huwa wanadamu wanapenda mambo ya shetani kuliko mambo ya Mungu.
Icyo gihe nta muntu n'umwe yakuye ku ijambo.
Hapo hakuna yeyote alisema neno hata moja, wote wakanyamaza.
Bose baracecetse, kandi bari barigishijwe ijambo ry'Imana.
Na tena walikuwa wamefundisha maneno ya Mungu,
Bari bazi ko Imana ikora ibitangaza.
walikuwa wanajua kama Mungu anatenda miujiza.
Barigishijwe ko igihugu bagihawe n'Imana.
Walifundishwa kwamba nchi ambao waliopewa walipewa kama zawadi ya Mungu, lakini wakati huo wote wakanyamaza.
Ariko icyo gihe ngo bose baraceceka, nta n'umwe yashaka kuvuga ibintu bijyanye n'Imana,
Hakuna yeyote alijaribu kusema mambo ya kumhusu Mungu, kwa sababu nchi
kuko igihugu cyose cyari cyaraguye.
yote ilikuwa imeanguka.
Yesu atugire neza.
Mungu atusaidie.
Yesu nashimwe.
Amen.
Bazira iki?
Kwa nini?
Bazira kuko umwami atumviye iby'Imana yamubariye.
Kwa sababu mfalme hakuweza kutii unabii wa Mungu.
Kandi n'uno munsi turibuka tukiri abasore,
Na tena na siku ya leo tunakumbuka kipindi wachungaji walikuwa ni vijana wao, na wao walikuwa wanawaambia kwamba
natwe baratubwira ngo: "Yemwe mwa misore, namwe mwa bakobwa, musenge kugira Imana izobaha abantu bakijijwe."
nyie vijana na nyie wasichana, muombe Mungu ili Mungu awapatie watu ambao wameshaokoka.
Mubo twari kumwe icyo gihe mu rungano rwacu,
Na kipindi hicho ambao walikuwa kama umri mmoja na mchungaji,
bamwe barabikengera.
wengi walipuuzia.
Aba bakobwa bobo birabira agafaranga muri bo.
Wasichana wao wenyewe huwa wanatazama ni wapi kuna pesa.
Ivy'agakiza biza mu nyuma.
Za wokovu vinakuja baadaye.
Ukumva ataba abasore bo mw'isengero badafise amafaranga,
Yaani walikuwa wanafikiria sasa vijana wa kanisani hawana pesa, hawa watatupatia nini?
aba bazoduha iki? Kubera abanyabyaha bo bifitiye amafaranga.
Kwa sababu watu wenye dhambi huwa wanakaa na mambo pesa.
Ariko ngomba ndakubwira,
Lakini anahitaji akwambie,
muri abo bakobwa nzi bagiye,
ndani ya wasichana hawa ambao najua walienda,
bamwe ntibakiri no mw'ishengero, baraguye.
wengi hawapo ndani ya kanisa, wameshaanguka.
Bamwe baraguye, kuko ibyo bibwira si byo basanga,
Wengi wameshaanguka mno, kwa sababu mafikirio yao walikuwa wanafikiria sio ndio ambao wameyakuta kule.
Niko hari n'abakobwa bavuga ngo tuzobasengera bakizwe.
Na kuna wasichana walikuwa wanasema eti ijapokuwa ni wenye dhambi hawajaokoka, bali sisi tutaweza kuwaombea ili waweze kutubu.
Ariko mwarabonye uwosengera ingona ihinduke inka bishoboka? Ntibishoboka.
Haiwezekani.
Nico gituma, bantu b'Imana,
Na ndio maana watumishi wa Mungu, watu wa Mungu,
dukwiye kugenda twumvira amajambo y'Imana.
tunahitaji tuwe tunasikiliza neno la Mungu.
Rero Eliya arababwira ngo:
Basi Eliya akawaambia,
"Namba ari Bayali,
na ikiwa ni Baali,
ari we mwahisemo,
kama mmeshamchagua, basi mfuateni.
nimumukurikire. Namba ari Imana na yo mu ijuru,
Ikiwa ni Mungu wetu wa mbinguni, naye mumfuate.
muyikurikire." Ariko abantu bose baraceceka,
Lakini watu wote wakawa kimya,
ntibakurako ijambo na rimwe.
hawakuweza kuongea neno lolote.
Hama Eliya abandanya avuga,
Basi Eliya nabii wa Mungu akaendelea kusema, akasema, mfalme wa Israeli.
arabwira ati: "Mwami w'Abisirayeli,
Ati no munsi kuri uno musozi
Mungu wa Israeli katika mlima huu leo tunahitaji ajulikane
ndashaka ko bimenyekana, duhitemo Imana nyakuri,
ili tuweze kuchagua Mungu wa kweli.
Iyumviraho Abisirayeli
Fikiria kipindi cha wana wa Israeli walikuwa walipanga siku,
bari barageze igihe, bari barageze igihe basubira inyuma,
kuna siku ambayo kipindi walirudi nyuma,
basigara batamenya Imana nyakuri n'Imana nyakuri.
wakawa hawawezi kufafanua Mungu wa kweli na Mungu ambaye sio wa kweli.
Nico gihe tuko turinjiramo bantu b'Imana,
Na ndo muda au kipindi watu wa Mungu tuko tunaingia.
kandi bimwe bigenda biza nk'ibizira,
Na tena kuna mambo mengi ambayo yanaenda yanaingiliana,
tukabibona umenga ni ibintu bisanzwe.
tunayatazama na kuyaona kwamba ni kawaida.
Uno munsi uhura n'abagabo
Siku kipindi hiki unaweza kukuta na mwanaume
bambaye amajipo
ambaye mwanaume amevaa jipo sketi na kabegi mwanaume,
n'ubushakoshi hamwe na bya birato birebire urabibona
na tena na vile viatu virefu na tena na videvu, unakuta
n'ivyanwa, bagaca baza mu isengero.
na wanaingia mkanisa humo humo.
Ubu rero hariho amasengero atangiye kubakira,
Na tena kuna makanisa ambaye ameshaanza kuwapokea watu hao,
kandi abo bari barabwiwe ko ari kizira,
na tena walikuwa wamewaambia kwamba ni aibu,
ariko bamaze gucanganyikirwa,
lakini wameshachanganyikiwa,
batanguye gusoma imirongo y'Imana
wameanza kusoma maneno ya Mungu, na Mungu eti wanasema Mungu anapenda wote.
ngo Imana ikunda bose, batangura kwishigikiza imirongo y'Imana.
Wanaanza kuangalia ile mistari, na ndo jinsi watu wanaanguka, na watu wanaanguka kwa kuona mambo yote ni kawaida.
Niko abantu bagwa, biza mu kumenyera, batangura kwitiranya Imana,
Wanaanza
kwitiranya Imana n'abayari,
kutafsiri Mungu kama ni Bayali na Bayali,
ngo duhitemo iki?
na tuchague.
Ntiyumva ko ari ukugwa gukomeye.
Tunasikia kama ni anguko kubwa.
Yesu nashimwe cyane.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Abisirayeli rero bari baraguye.
Na wana wa Israeli walikuwa wameshaanguka.
Eliya arababwira ngo reka no munsi bazi
Eliya sasa akamwambia, acha siku ya leo sasa tuone ni Mungu gani ambao tunahitaji kufuata.
turabe Imana duhitamo. Kandi yabivuze yarakaye,
Na tena alikuwa na hasira kubwa, na tena alikuwa hana furaha.
ntabwo yarabanezerewe. Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Aravuga ngo nimuduhe inka zibiri,
Akasema, leteni ng'ombe mbili,
hama ababayari bahitemo,
na tena watu wa Bayali wachague sasa,
hama n'abakristo nabo bahitemo,
na tena na Wakristo wachague,
iyisigaye bariyo baca bagiramo ikibazo.
ambaye imebaki ndo itakuwa.
Bavuze ababayari,
Wakisema watu wa Bayali,
bitegereje mu ruhande rw'ababayari
wakiangalia upande wa watu wameangukia kule kwa Bayali, walikuwa ni watu zaidi ya 400 na kitu.
ngo bari 450. Iyumvira n'abo bantu 400
Fikiria watu 400,
bitwa abapasiteri,
yani ni kama wachungaji 400,
hama n'abari b'abakristo barasigikiye inyuma yabo.
na tena na Wakristo wao watumishi nyuma yao.
Ntabwo twabita abakristo, reka tubite abapagani babo.
Acha tuwaite wapagani hao nyuma yao.
Hama bose baca baravuga ati iyo nama ni iy'ukuri.
Na tena wakasema huo Mungu ni wa kweli.
Yesu nashimwe.
Amina.
Eliya muri we yari afise ukwizera,
Eliya ndani yake alikuwa na imani.
abantu bose bari baramuheze.
Watu wote walikuwa wameshamuacha.
Aravuga ngo ni jewe nsigaye jenyene,
Akasema ni mimi nimebaki peke yangu,
abandi bose mwarabishe,
na wengine manabii mlishawaua zamani,
kuko abandi bakurikiye za Bayali.
kwa sababu wengine tulikuwa pamoja walifuata Bayali.
Nk'uko ijambo ry'Imana ribandanya
Basi na neno la Mungu linaendelea.
ngo ba Bayali bahitamwo
Basi watu wa Bayali
imfizi,
wakachagua ng'ombe mnene, wakaitia pale.
bayishyira hariya. Eliya arababwira ngo rero
Eliya sasa akawaambia,
nta muriro ducana ngaha,
hatukuna moto ambao tutaweza kuwasha hapa.
Imana itibura umuriro,
Mungu ambaye ataachilia moto,
iyo niyo Mana twemera ko ari iy'ukuri.
hiyo ndiyo Mungu ambao sote tutakubali.
Abantu bose ati iyo nama ni iy'ukuri.
Watu wote wakasema ushauri ni nzuri sana.
Ngo barabaga bashyira Hariya ku nkwi.
Sasa wakachinja ile zaka wakatia pale.
Hama baba yayo
Sasa watu wa Bayali na watu ambao walikuwa nyuma yao wakaanza kuita,
n'abari babashigikiye ngo batangura guhamagara. Erega barahamagara bakanaririmba.
na tena waliita, wakaimba, Bayali, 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 shusha moto.
Bayali, Bayali, manura umuriro, Bayali, bararirimba.
Wakaimba watu wa Bayali, na walipoona hakuweza kuwasikia, wakaanza kujikatakata na wembe, na damu ikaanza kumwagika.
Babonye itabumvira, ngo batangura kwikatakata, amaraso atangura kuva. Bibiliya ivuga ngo batangura no kugenda bicumbagira,
Na Biblia inaniambia wakaanza kutembea mwendo wa mtu ambaye amevunjika.
ngo batangura kwereka Bayali, ngo bagenda bicumbagira, bavuga ngo twereke Bayali twumve.
Na sasa wakaanza kuonyesha Bayali, na tena akatembea akamwambia Bayali tusikie, na wakaimba, wakaita.
Ngo bararirimba, bagahamagara. Imana yo mu ijuru cyo ndayikundira,
Na kitu ambacho tunapenda Mungu wetu wa mbinguni,
yari yamufashe mu izina rya Yesu
Mungu alikuwa ameshika nguvu za Bayali zote, hakuna popote utaenda.
ati ntahuja. Mbe mwibaza ko atari gucana umuriro, ari kuwucana.
Unajuaje? Unajua kwamba hangeweza kuwasha moto, angeuwasha Bayali.
Ariko Yesu aramubwira ati wanguha, hautatoka pale.
Lakini Yesu akasema hapana, ntuvaga.
Bararirimba, bararuha gushikayo ngo batagishobora no kuvuga.
Wakaimba, wakachoka, mpaka muda ukafika hawawezi wakatoa sauti.
Yesu nashimwe.
Amina.
Ngo bamaze kuruha byara,
Walipochoka sasa, Eliya akawaambia,
Eliya arababwira ngo cyangwa Imana yanyu yagiye gutembera,
inawezekana Mungu wenu ameenda kuzurura
cyangwa yagiye kumviriza ibindi bintu.
au ameenda kusikiliza maneno mengine kule kutembea.
Kumbe hariya Yesu nawe Shetani yari yamucakiye.
Kumbe kule Yesu, shetani alikuwa ameshikwa.
Yesu nashimwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kera, atari kera cyane, abasenzi buzuye Mpwemu Yera
Zamani, sio zamani sana, waombaji wakiwa na nguvu za Roho Mtakatifu walikuwa wanaenda kuombea watu ambao wana urozi, wakaenda na kuwaombea,
baragenda gusengera abantu bafite ibirozi, bakagenda kubasengera. Hariyo umurozi agatuma,
na kule yani mchawi anatuma, na waombaji nao wanaomba, wanaomba.
abasenzi bagasenga Imana, bagasenga, ukumva ibidayimoni ati turahiye rero,
Ukisikia mapepo moto moto, tumeshikwa.
ati turafashwe. Haleluya.
Amen.
Kumbe hariyo umupfumu
Kumbe kule mganga wa kienyeji alikuwa na yeye anaongeza, lakini baadaye na yeye anashindwa, na akishashindwa na kushikwa mateka, waimbaji sasa wakaanza, waombaji wakaanza kusema toka.
yaguma yongeza, ariko mu nyuma nawe akananirwa. Bima amaze gufatirwa hariya rero, abasenzi bagaca bayobora b'abadayimoni, bakavuga ati vaho. Haleluya.
Amen.
Niko byagenze mu gihe cya Eliya,
Na ndo jinsi ilivyokuwa kipindi cha nabii Eliya
bamaze kuruha, hama aravuga ati none muracyizeye Bayali?
walipochoka, akawauliza, je, mkingali mnaamini Bayali?
Baravuga ati byanze.
Wakasema imeshindikana.
Haleluya.
Amana.
Imana twizeye ni Imana ikora ibitangaza.
Mungu ambao tuliamini ni Mungu mwenye miujiza,
Nubwo bishika igihe abantu bakadukengera, abantu bakatubona umengo ntacyo tumaze,
na ijapokuwa inafika muda watu wanatudharau, watu wanatuona hatuna lolote, lakini mbele ya Mungu tuna uwezo.
ariko imbere y'Imana turafise ubushobozi. Haleluya.
Amina.
Eliya arabwira umwami ati ntubona ya Mana wizeye?
Eliya akamwambia mfalme, sasa tunaona Mungu ambao umeamini.
Umwami arajumararwa. Abantu bose ati murabibona?
Watu wote akawaonyesha, mnaona?
Umwami ati nabibonye.
Mfalme akasema nimeona.
Ati rero ya Mana y'Abisirayeli,
Sasa Mungu wa Israeli,
ya yindi yahamagaye sokuru wanyu Dawidi,
yule ambaye aliita babu zenu, babu yako Daudi,
ya yindi yabaha igihugu,
ambaye iliwapatia nchi ya
niyo ngarutse kubabwira ko igikora ibitangaza,
na ndiyo ninarudi kuambia kwamba akingara anatenda miujiza,
niyo ngarutse kubabwira ko igikiza.
na ndiyo ninawatangazia kwamba ni mponyaji.
Nubwo mwarihevye,
Ijapokuwa mliacha Mungu, lakini mkikubali na kutubu tu,
ariko mupfa kwihana gusa, mupfa kwihana, Imana izikugaruka ko.
mkitubu tu, Mungu atarudi kwako.
Yesu nashimwe.
Amina.
Ngo aramanza, 12
Akaleta majiwe 12
aserukira ubwoko bw'Abisirayeli,
ambaye yatawakilisha taifa 12 za wana wa Israeli.
arasanasana igicaniro cyari cyaragiye.
Sasa wakaanza kujenga.
Hama arababwira ngo nimuce mwimba no ku ruhande.
Sasa akawambia chimbeni pembeni.
Barimba,
Wakaanza kuchimba,
baca bafata inkwi barasasa neza,
wakachukua kuni wakatia,
ngo shirako n'amazi,
wakawambia tia, mwagia na maji, Na tena mumwagie maji mengi mno.
ati shirako amazi menshi. Haleluya!
Amena.
Ajya amazi Imana yahinduye essence.
Yale maji Mungu akabadilisha akiwa ni mafuta ya esansi.
Hama byose bimaze kurangira rero,
Na tena yote yalipomalizika, amena, Eliya akajiandaa sasa,
haleluya, Eliya aca aritora, araza, aratuza isengesho, aravuga ati: Mana ya Isirayeli,
akapandisha akasema, Baba Mungu wa Israeli,
uno munsi bimenyekane
na leo ijulikane kwamba tuna Mungu,
ko dufise Imana, abantu babimenye,
watu wajue
ati ko ya Mana igikora ibitangaza.
kwamba Mungu akigara na tena maajabu na Mungu.
Ati ndakwinginze Mana,
Sasa ninakuomba e Mungu, Mungu wangu Yesu Kristo, shusha moto.
Mwami wanje Yesu Kristo, tibura umuriro. Ngo akivuga uko nyene, ngo bose babona umuriro uvuye mw'ijuru
Akishamaliza kusema hayo, wote wakaona moto kutoka mbinguni na ukashuka
uramanuka, uca uratangura guturira Abisirayeli bose, baca bararambarara, baravuga ati: Ya Mana twari twarayitaye, iyi niyo Mana nyakuri.
ukaanza kuteketeza wana wa Israeli wote, wakaanguka, wakasema Mungu ambao tulikuwa tumeacha, hii ndio Mungu wa kweli, kanisa la Mungu.
Shengero ry'Imana, Imana yacu ntihinduka.
Mungu wetu habadiliki.
Turiko turahura n'ayandi mashengero uno munsi,
Ndiyo tuko tunakutana na makanisa mengi tofauti.
kuko Satani ari ukuntu ahindura ibintu.
Ndiyo shetani kuna jinsi ambazo ilikuwa inabadilisha mambo.
Kera wasanga ba Shetani
Zamani ulikuwa unakuta watu wa shetani
bari abafumu bakubita inzoga,
walikuwa ni waganga, wana makembele kembele ambazo walikuwa wanavaa.
ariko ubu yarahinduye.
Lakini sasa hivi shetani alibadilisha.
Dusomye hariya muri Matayo, Yesu arabivuga
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo, Yesu anasema mambo haya, katika nyakati za mwisho
ngo mu minsi y'iherezo hazakwaduka abahanuzi b'ibinyoma
kutakuwa ambao wanajiita ni watu wa Mungu, manabii wa Mungu,
bazoba barongowe na Antikristo.
na tena watakuwa wanaongozwa na Antikristo,
Ayo mashengero ariho rero ubu
na makanisa hayo yameshasimama.
nayo mwumva atanga gushingira abagabo ku bagore,
Ni hayo ambayo mnasikia mwanaume kwa mwanaume wanamfungia ndoa, wanawake kwa wanawake wanawafungiwa ndoa, na mambo mengine siwezi nikagusa wakati huu, lakini tulipatiwa Roho wa kweli ambaye anatuonyesha kujua kutambua Mungu wa kweli.
abagore ku bagore, n'ayandi ntodondagura. Twahawe Mpwemu w'ukuri atumenyesha Imana nyakuri. Ariko ngomba ndababwira,
Lakini tunaenda kuambia
mw'abagabo n'abagore n'abakobwa,
wanawake na wanaume na wasichana na wavulana, Mungu ambaye tunaamini, ambaye ni Mungu alituita, ikingali ya kweli na tena inaaminiwa, tusichanganyikiwe.
Imana yatwizeye kandi yaduhamagaye iracyari y'ukuri, irizegwa, ntiduhave ducanganyikirwa. Uno munsi hageze za YouTube,
Siku za leo kumekuta, unakuta kwenye YouTube unasikia watu wanasema,
uza wumva abantu bavuga ngo none bariya bo ntibazoja mw'ijuru,
je, wale wengine wataenda mbinguni?
bariya baririmba basuka?
Na wale wanaimba wanafanana hivi.
Twebwe ntituraba gutangisha,
Sisi hatuko watu wa kutoa mbingu, lakini Biblia inahakikisha kwamba
ariko bitubwira ngo abayisenga mu kuri no gukiranuka,
ambao wanamuomba kwa kweli
abo bazobona Imana.
hao watamwona Mungu.
Yesu nashimwe.
Amina, mchungaji.
Rero Eliya yarahagaze mu kuri no gukiranuka,
Basi Eliya alikuwa amesimama ndani ya ukweli na utakaso, akaita Mungu na Mungu akatokea.
ahamagara Imana iraseruka. Kandi natwe muri uno mwaka tugiye kujamo,
Na tena na sisi ndani ya mwaka huu ambao tunaenda kuingia, tukiwa na utakaso wa Mungu, tukitakasika mbele za Mungu, na Mungu ataendelea kutumika pamoja nasi, na tena tutamuita Mungu.
nitwakiranukira Imana, nitwagororokera Imana, izobandanya kubana nawe, tuzoyihamagara kandi izotwitaba.
Kuna mlima mkubwa mbele za Mungu.
Nta kigeragezo kiba kiri imbere y'Imana.
Hakuna chochote kikubwa mbele za Mungu.
Yesu yatubwiye ngo musabe muzoronka,
Lakini Mungu alisema kwamba ombeni na mtapewa, na mubisheni mtafunguliwa.
mudondore muzugururirwa. Nitwaba twihanye neza,
Tukiwa tumetobo vizuri, hakuna dhambi ndani yetu.
ata cyaha kiri muri twe, ndakubwiza ukuri, tuzabona Imana.
Ninakwambia ukweli, tutaona Mungu, na tena Mungu atatutembelea, na tena Mungu atatuponya, na Mungu atatuponya magonjwa tunazo, na tena Mungu atatutendea miujiza na maajabu, kwa sababu Mungu wetu
Imana izotugendera, Imana izodukiza, idukiza indwara dufise, izodukorera ibitangaza, kuko Imana yacu ntabwo ugutwi kwazivye,
sauti yake sio ya kiziwi, macho yake sio ya kiziwi, bali aweze kutosikia maombi yetu.
ntabwo amaso yahumye, ananirwa no kumva amasengesho. Eliya ntiyigeze yikatakata,
Eliya hakuwahi kujikatakata,
ntiyigeze yitobagura,
hakujiweza kujikatakata na wembe, na tena hakuweza kusema maneno mengi.
ntiyigeze avovota, yarafukamye gusa avuga ngo bimenyekane
Alipiga magoti tu na akasema yajulikane kama kule nchini Israeli bado kingali Mungu wao, na ijulikane ndani ya Eliya kuna Mungu.
ko mu Bisirayeli ukiri Imana yabo, bimenyekane ko muri Eliya hakiri Imana. Haleluya!
Amina.
Ngo bikimenyekana gusa, imvura yari yarataze,
Basi ilipojulikana tu mvua ambayo ilikuwa imesimama,
abantu bamaze gukurikira Imana,
watu walipoanza kumfuata Mungu wakaona mvua inaanza kunyesha,
baciye babona imvura itanga. Namwe imvura y'umugisha ibagwire mu izina rya Yesu.
na nyinyi mvua ya baraka inyeshe ndani yenu katika jina la Yesu, ya mvua ya baraka ya majibu, mvua ya maajabu, mvua ya kuponya
Imvura y'ibisubizo, imvura y'ibitangaza, imvura yo gukiza ibacemwo mu izina rya Yesu.
na ingie katika jina
Nuko mwese mwumvise amajambo y'Imana,
ambao mmesikia maneno ya Mungu,
Imana ibahezagire.
na Mungu awabariki.
Turi ingabo za Yesu koko, oh, turi ingabo za Yesu koko.
Turi ngabo za Yesu koko, turi ngabo za Yesu koko.
Haleluya, haleluya, haleluya we!
Amina, amina, amina we yo tuzajya kariwe
Tuzajyayo, tuzajya mu mwuka rimwe, tuguruke mu kanya gato, tube twarigezemo ijuru ryawe.
ndiyo ijuru ryahumuye.
Imana yacu irakora ibitangaza,
Na Mungu wetu ni wa ajabu, na tena tukimuita anajibu.
kandi tuyihamagaye irishura. Wewe ufise.